Star Online Music Competition.
Yeah, what's good? Mambo vipi mtazamaji wa nPoint? Mambo vipi mfuatiliaji wa The Rising Star Online Music Competition, the competition in town, ambayo hii inahusisha wale wote ambao wanapenda kuimba na wana vipaji vya kuimba. And of course, tuko hapa kwa udhamini mkubwa wa Radiant Limited ambao tayari wameshaachia mitonyo yao, na kama utufuatilia kuanzia mwanzo, tunatoa zawadi kwa kila mshiriki ambaye amefanikiwa kupita kutoka stage moja mpaka stage nyingine. Stage ya kwanza ilikuwa ni 10 bora na tayari tukapata shiriki 10. Huyu hapa ambaye nakwenda kumtumia pesa leo ni mshiriki wa mwisho, anaitwa Kille Kusin. My name is VJ. Hii hapa ni nPoint. So kama ulikuwa haujui au haujafuatilia au ndio kwa mara ya kwanza unaangalia hii show, nikwambie tu kwamba The Rising Star Online Music Competition ndio show ambayo inakusanya waimbaji wote wa Kitanzania ambao kwa namna moja au nyingine wameshindwa kupata platform ya kutoka, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sauti yako inasikika na unafika pale ambako wewe unataka kufika. So kwenye line huyu hapa ni Kille Kusin, tumsikilize kwa haraka haraka za chini chini. Ni mshiriki ambaye ameshiriki kutokea huko Iringa Town. Wanangu Iringa, this is your time bana. Competition iko on, mchongo mzima uko kule YouTube, so unaweza ukafika kule ukaangalia mshiriki wako ni nani na ukampigia kura kwa kuweka comment kwamba apite wasipite. Kwenye line, hello.
Hello.
Mambo?
Poa,
Uko freshi?
poa kabisa.
Kille Kusin, right?
Yes, Kille Kusin here.
Yeah, sasa unasikilizwa hapa na wasikilizaji wa nPoint na watazamaji pia. Kwanza nikupe hongera sana kwa kupita kwenye stage ya kwanza ya The Rising Star Online Music Competition.
Yeah.
Congratulations.
Asante. Asante sana, asante sana.
Unajisikiaje?
Oh, mimi niko poa sana, kwanza najisikia furaha kinoma.
Aha. Ndo mara yako ya kwanza kuingia kwenye mashindano au kulikuwa na mashindano mengine ambayo ushawahi kuingia?
Yeah, kwanza yeah, actually hii ni ilikuwa competition yangu ya pili.
Ya pili, wow.
Lakini yes, ya kwanza ambayo ilikuwa tunafanya live kabisa, so lakini kwenye upande wa online ilikuwa ndo mara ya kwanza.
Wow. Aha, sawa, tupe jina lako kamili, unaitwa nani wewe ukiachana na jina la kisanii?
Na ukiachana na jina la kisanii naitwa Christian Jobu Magedenge.
Christian. Do, kutoka Christian mpaka Kille.
Yes.
Haya, sawa, Christian unapatikana wapi?
Kwa sasa nipo mkoani Iringa tunapoishi. Na kati zangu za music zote tunafanyia nikiwa hapo.
Iringa. Na unafanya maisha gani mjini?
Yeah.
Unasoma, uko na kazi, biashara?
Yes, nafanya biashara.
Biashara gani? Aha.
Ene, nauza duka.
Ah, kwa hiyo tukitoa shughuli za muziki wewe ni muuza duka. Muziki kwako ni kama kazi au unachukulia kama kipaji, kitu cha kukufurahisha?
No, muziki kwangu ni kama kazi.
Kwa hiyo kuna show kabisa unazifanya?
Sichukulii kama ni talent. Yes, waga mimi nafanya sana live.
Okay.
Yeah, yeah, kwa sababu
Kwa hiyo unalipwa kabisa.
yeah, pesa iridhishe kwenye muziki kwa sababu actually wewe mwenyewe unajua kwamba jina langu mimi ni dogo. Kwa hivyo mara nyingi sana watu kama sisi tunafanya zile show ambazo hazina kipato kikubwa.
Yes.
Maybe nikisema labda zile karaoke.
Yes.
Hivi nikasema naenda kwenye performance nimealikwa kile kama kile kwa sababu sina hiti ambazo zinaweza zikanitambulisha ili watu wakusanyike kwa sababu yeah.
Ili wakujue.
Kwa hivyo tunafanya hizi show ndogo ndogo ambazo ni kama karaoke na kitu kingine.
Sasa okay, katika show ambayo umeshawahi kulipwa pesa kubwa kabisa ilikuwa shilingi ngapi?
Ilikuwa 200,000.
Wow. I said, sasa katika competition ulioingia, The Rising Star Online Music Competition, mshindi wa kwanza namaanisha the top one, ataondoka na shilingi milioni 1, lakini pia atapata shavu ya kurekodiwa audio na video bure kabisa kutokea Bongo Records. Yaani utarekodi katika studio moja anayorekodi P-Funk Majani pamoja na kina Racha. How does that sound kwako?
Yeah.
Umeona kama opportunity au imekuwaje kwaje?
Ili yaani ni big opportunity kwa sababu najua kuna artist wengi sana wanawish kufanya project na Majani au maybe aende yeah, sure, kwa sababu ni producer kwanza, ni legend, alafu ni producer fulani mkubwa, yani wasanii wengi tunawish, sio wanawish, tunawish kufanya naye kazi.
Of course. Kwa hiyo nawe una wish sana kufanya kazi na P-Funk.
Yeah. Yaani 100%.
Hey, sawa, mchujo unaendelea. Nadhani tayari umeshaingia YouTube, umeona uko katika position gani. Unahisi utaingia kwenye nusu finali?
Yeah. Mimi naamini kupitia talent yangu, kwa hivyo yaani chochote kinachotokea kwangu mimi nahisi kama ni finali. Kwa hiyo naamini kabisa finali nitafika bila sababu, bila wasiwasi.
Unapita. Namba zako YouTube una views wangapi kwenye video yako?
Ya mara ya mwisho kuangalia nadhani ilikuwa majuzi, nilikuwa na views kama 100, inakaribia 100, nilikuwa 300 si na kitu.
Sasa Kile jamaangu, tangu majuzi upo kwenye mashindano, ilibidi unaangalia kila siku.
Na kitu.
And in fact wewe unaangalia kila saa. Si unajua ni mashindano.
Yes, naelewa kwamba ni competition.
Sawa, basi mimi niendelee kutakia mashindano mema na kumbuka kwamba ukipita katika stage inayofuatia utakuwa na shilingi 100,000, ila leo kwa sababu umefika kwenye stage ya kwanza na kutumia shilingi 50,000, na sasa hivi niko live kabisa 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 na watu wanakusikiliza, sawa? Yeah. Sasa kabla sijakutumia, watu wanaaminije kama wewe ni Kille Kussin? Last time umetuma nyimbo, naomba nisikie nyimbo ambayo ulikuwa umeimba.
Ah, okay. Hata mara moja tu I swear, nikwambie ndakukunda. Maneno kibao nishasikia wanaongea, ila mimi nakupenda. Wanaleta madongo ila mimi I don't care. Masikio nimeweka pamba, and nishafall in love, yeah, in love, yeah. 'Cause I get you and you get me fresh. Nikiwa nawe zinaponaga stress. Baby, you're the one of my best, best. Na nimezama in your love, in your love, in your love.
In your life. Hey, anaitwa Kille Kussin, au sio mwanangu?
Yeah, kusinie. Ah, bwana, ni noma.
Ni noma mwanetu. Sasa ndo naanza kukutumia pesa yako hapa.
Kuzoea. Okay.
Hebu niambie, ukishinda kuwa sasa the very first winner, una shilingi 1,000,000 tayari umeshaletwa Dizi. Msiupo Iringa, sisi tutakuleta Dar es Salaam kabisa. Ni kitu gani ambacho utakifanya? Like what is your plan na hiyo 1,000,000?
Of course, kwa sababu mimi plan yangu yote ipo kwenye music. Mimi nahisi hiyo pesa yote inaweza nikainvest kwenye music.
Okay?
Lazima nijifunze nijue jinsi gani ya kufanya business ya music. Nadhani kwa sababu sina video kali, sina audio kali ambayo imeenda sana.
Kwa hiyo utaenda kutengeneza video kali.
Yeah, sure. Yani hiyo ndo issue ya kwanza, ni maybe
Issue ya kwanza. Aya, sasa hebu niambie unatumia namba gani, mtandao gani?
natumia Voda.
Vodacom, sawa. Ehe, huku unaendelea kuniambia sasa hizo plan zako hizo. Nakusikiliza, plan za 1,000,000 hiyo.
Ah, okay. Tunaendelea kwenye plan. Kwa sababu mimi naishi yani kufika sehemu nyingi. Kwa mfano, inabidi natamani video zangu ziweze kupigwa kwenye hizo channel kubwa ikiwemo kama Wasafi, Clouds, East Africa.
Okay.
Huko kote sijafika. Kwa hiyo ni ndoto ya kila underground ambaye anatamani kufika hayo maeneo.
Ya kila underground.
Yes. So
Sawa, basi sisi tukutakie ushiriki mwema, kwamba wewe endelea kufanya vizuri, mwisho wa siku ukifika au yote yanawezekana mwanetu. Aya, nitajie sasa hiyo namba 0
06 07 55 916
916
712.
712, 0755 916 712. Ingiza kiasi, mimi naweka 50,000 hapa.
Yeah.
And then hiyo hapo. Mpokeaji ni Sala Elestini Mgova.
Yeah.
Kille Kussin. Mwanangu mwamala kwangu umesoma. Kwako vipi? Oya, we unajisikiaje?
Halo. Hii fulani nilionayo si hata nikikuelezea kama unaweza ukaielewa kama ninavyoielewa mimi sasa hivi.
Sawa, sasa waambie wanako hii ndo time ya wao kusubscribe katika nPoint YouTube channel, lakini pia wasisahau kupita Instagram wakaachia follow yao pale, lakini watafuta video yako waiangalie tena na tena, alafu pia wasiache kuachia comment yako pale. Namba yako ya ushiriki unaikumbuka? Yeah. Kwa hiyo ambia washikaji zako kwamba this is the time, wasiache kusubscribe, lakini pia wasiache kuachia comment katika video yako. Otherwise mimi nikutakie ushiriki mwema, lakini pia nikutakie ushindi.
Nashukuru sana na mimi naamini nitakuwa mshindi wa kwanza.
Haya, sawa, naitwa Iringa, salimia huko Iringa.
Ya, salamu zimefika.
Zimefika au zile za kina Kamwene?
Yeah, kama nipatie wewe uishi huku ni.
Jioni njema.
Okay.
Kambwa. So Mtazamaji, mambo ndo kama hayo hapo. KILLE KUSSIN tayari na shilingi 50,000 zake na zimetoka Radio Unlimited, lakini wamezifikisha hapa nPoint TZ, na sisi kupitia Rising Star Online Music Competition tumehakikisha zimemfikia yule ambaye anastahili. Kumbuka kila stage ambayo mshindani anakuwa ameipita, basi anakuwa anapokea zawadi yake. Pale tumeanza stage ya kwanza, tumefunga hivi leo kwa shilingi 50,000 50. Stage inayofuatia sasa nilikwambia kwamba save the date, tarehe 16 ya mwezi wa 10 itakuwa ndio siku ambayo tunachagua wale watu sita, yani ni sita sita. Tarehe 16 mwezi wa 10 tunachagua wale watu sita ambao wamefanya vizuri kutoka stage ya iliyopita kwenda kwenye stage inayofuatia, na stage inayofuatia ni hiyo hapo ya nusu finali. So bado unayo nafasi ya kuendelea kumpigia kura mshiriki wako. Ingia pale katika YouTube channel yetu, angalia code number yake, alafu achia comment down there kwamba mshiriki fulani basi apite kwenye mashindano hayo, au mshiriki fulani basi awe star ambaye wewe unamtaka. Kumbuka bado tuna siku kama 3-4 hivi mpaka kufika Jumatatu. I say you can do a lot, rafiki yangu. Hebu fanya ku share video yake, share sana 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 sana. Mchongo uko sehemu moja tu, nPoint YouTube channel. Fika pale, subscribe, angalia, achia comment directly. Very simple, utakuwa umeshampigia kura mshiriki wako. Tarehe 16 tunataja wale washiriki sita ambao wamepita kwenda katika nusu finali, na humu ndani ya mjengo tutakuwa naye Walter Chilambo, lakini pia tutakuwa naye ni Farik. Bwana, mambo ni mengi sana. Mimi sikumalizia uhondo. My name is VJ na hii hapa ni nPoint. Mpaka wakati mwingine.